Atukuzwe sana mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji ambao umekuwa ukitutazama na kutufuatilia. Leo ni moja ya zile siku zingine tena ambazo nimekuandalia masomo mazuri kwa ajili ya kuweza kukujenga, kukuinua. Lengo ni kwa ajili ya kuweza kufundishana, kuhakikisha kwamba tunazidi kusaidiana, kutoana sehemu moja, kupelekana sehemu nyingine. Shetani ameweza kutumia watu wengi sana kwa ajili ya kuweza kuharibu huu ulimwengu. Na moja ya vitu ambavyo ameviumwaga wa shetani kwa watu wengi ni kuweza kupotosha watu. Ni kwa ajili ya kuleta watu ambao wamekuwa na mafundisho potofu, kwa ajili ya kuweza kuwafanya watu wa Mungu waweze kubweteka, waweze kuona kwamba ulimwengu wa roho ni kitu ambacho cha nadharia, ni kitu ambacho cha kufikirika, ni kitu ambacho hakipo. Huo ni uongo, uongo mkubwa. Hii imekuja tu kwa sababu ya wewe kuweza kuhakikisha kwamba unazidi kushuka chini na hauwezi kufikia malengo yako hasa kiroho. Mungu ana makusudi makubwa sana na wewe, na kwa siku ya leo nimekuja kuzungumza na wewe kuhusu kwamba mtu unapokuwa umelala usingizini, unapolala, nini huwa kinatokea unapokuwa umelala katika ulimwengu wa roho au kiroho? Unapokuwa umelala, unapokuwa usingizini kiroho, tunakuwa tunazungumzia nini ambacho kinakuwa kinatokea au nini huwa kinakuwa kinaendelea wakati unapokuwa umelala, mtazamaji. Sawa, asante. Sasa moja ya jambo ambalo limekuwa ni zuri ni kwa wakati huu pia kuweza kupata nafasi ya kuweza kuzungumza na wewe. Nipende tu kuchukua nafasi hii kukushukuru sana. Endelea kusubscribe YouTube ya kwetu kwa jina la Kuhani Sammy, lakini endelea kutufollow katika mitandao mingine ya kijamii naizungumzia Facebook pamoja na Instagram. Nikwambie tu msikilizaji, mtu anapokuwa amelala au wakati mtu anapolala, mwili wake unakuwa katika hali ya kupumzika, lakini kiroho kuna mambo mengi yanaweza kutokea kulingana na imani. Tunazungumzia imani, na ni mambo mengi ambayo yanaweza katokea wakati mtu anapokuwa amelala, anapokuwa amepumzika. Hali ya kiroho ya mtu na mazingira yake, hapa kuna baadhi ya mambo yanaweza kutokea kiroho wakati mtu anapokuwa amelala. Kuna mambo yanaweza kutokea na kuna mambo yanatokea mtu anapokuwa amelala. Yako mengi ambayo tunaweza tukayatazama, lakini hebu tutazame la kwanza. Mtu anapokuwa amelala, safari za kiroho. Safari za kiroho. Mtu anapokuwa amelala huwa kuna safari za kiroho kwa mtu huyo ambaye anakuwa amelala. Katika baadhi ya imani kuna dhana kwamba safari hizi za kiroho ama safari hizo za kiroho wakati mtu anapokuwa amelala, hii hali ni ambayo mtu ama roho ya mtu inakwenda katika maeneo ya kiroho, ikiwa ni pamoja na mikutano na viumbe wa kiroho au katika hali ya mawasiliano na vitu visivyoonekana. Hii inaweza pia kuhusisha ndoto au kuona maono ya kiroho. Inaweza ikahusisha ndoto au kuona maono ya kiroho wazi wazi au moja kwa moja. Hizi huwa sisi tunapenda kuziita ni kama safari za kiroho. Safari za kiroho. Mtu unapokuwa umepumzika huwa unaweza ukaanza kufanya safari za kiroho. Jambo jingine, unapokuwa umelala katika ulimwengu wa roho ambalo linaweza likawa limetokea ni maombi na ulinzi wa kiroho. Maombi na ulinzi wa kiroho. Mtu unapokuwa umelala huwa kunakuwa kuna maombi na ulinzi wa kiroho. Wakati mtu anapolala, wengine wanaamini kwamba wanapata ulinzi wa kiroho kutoka kwa malaika au viumbe wa kiroho walioko ili kuwalinda dhidi ya nguvu za giza au madhara ya kiroho. Hii inaweza kutokea katika hali ya amani na usingizi mzuri. Katika hali ya amani na usingizi mzuri huwa vitu kama hivi vinatokea. Huenda ndipo ambako Roho wa Mungu anakuwa anashughulika na wewe. Huenda ndio wakati huo ambao malaika wa Mungu anakuwapo kwa ajili ya kuweza kukulinda, kuhakikishia kwamba ulinzi wako unaendelea kuwa katika hali ya juu na hali ya usalama. Wengine pia ambao wanatumia ulimwengu wa giza, ndiko ambako pepo zao zinapokuwa zinatumia sasa kuja kuonyesha kwamba ziko pamoja na wao, zitazungumza na wao kwamba tunakulinda, tunafanya hivi na hivi. Lakini kwa wewe ambao unakuwa unamwamini Roho Mtakatifu, ambao kabla ya kulala unakuwa umemshirikisha Mungu katika maombi, maombi yatakuja kukusimamia na kukuwekea ulinzi pindi unapokuwa umelala. Jambo jingine la tatu ambalo linaweza likafanyika wakati unapokuwa umelala ni kufanya maombi au kujua mambo Kwa njia ya ndoto. Unapokuwa umelala na ukiwa umeomba vizuri, kuna mambo ambayo yanaweza kukuijia katika ndoto ambazo ni taarifa moja kwa moja zikawa njema kutokana na maombi yale ambayo unakuwa umeomba. Unaweza ukajibiwa, ukaletewa majibu yako kwa njia ya ndoto. Unapokuwa umelala umepumzika, huenda ndipo malaika wakawa ni wakati wa kuweza kukuletea majibu yako. Wakati mwingine ndoto zinaweza kuwa njia ya kupokea ujumbe au mwongozo wa kiroho. Hii inaweza kuwa ni aina ya kujifunza au kuelewa mambo fulani au hayajulikani wakati wa hali ya uwazi. Inaweza kuwa mambo yakaja kwa uwazi au yakaja yamejificha ficha, ukahitaji mtu mwingine ama msaada wa mtu mwingine kwa ajili ya kuweza kukusaidia kukufumbulia kile ambacho umeweza kukiona wakati umelala. Lakini kwenye ndoto unapokuwa umelala, linaweza likatokea shambulizi la kiroho pia. Wakati umelala, linaweza likatokea shambulizi la kiroho kwa ajili ya kuweza kupambana na wewe. Na hili tunasema katika baadhi ya tamaduni au imani, kuna wale wanaoamini kwamba wakati wa usingizi mtu anaweza kushambuliwa na nguvu za giza au mapepo. Hii inajumuisha ndoto mbaya, mawazo ya hofu au hisia za kutekwa kiroho. Wakati unapokuwa umelala, ndipo ambapo shetani anaweza akaja kuteka, akateka nafsi yako katika ulimwengu wa roho, kwa sababu unapokuwa umelala nafsi yako inatoka, na ndipo sasa watu wa giza huwa wanasubiria ama wanafanya timing. Wakati umepumzika, nafsi yako inapotoka kwenda kuzunguka huku na huku, ndipo ambapo wanaweza wakaiteka na kuikamata. Ndio maana watu wa giza sana hufanya kazi zao wakati wa usiku, watu wamelala. Pindi unapokuwa umepumzika, ulimwengu wako wa roho upo ndio huwa unaanza kufanya kazi kwa kiwango kikubwa zaidi, na hapo ndipo likatokea shambulizi katika ulimwengu wa roho. Jambo jingine ambalo linaweza likatokea wakati unapokuwa umelala ni kutolewa roho au kuungana na viumbe wa kiroho. Unaweza ukatolewa roho yako au ukaungana roho yako na viumbe vya kiroho. Wengine wanaamini kwamba wakati wa kulala roho ya mtu inaweza kutolewa na kuungana na viumbe wa kiroho au viwango vya kiroho. Hii inadhaniwa kuwa ni sehemu ya mchakato wa kujifunza au kuboresha hali ya kiroho. Kuna muda ambapo watu ambao wamekuwa wakitumia roho zao katika masuala fulani, eza ya kujifunza kiimani zaidi, ndiko roho zao ambazo zinapotoka na kwenda katika ulimwengu mwingine. Anakuambia nilikuwa nimeenda kuzimu chini ya bahari. Kinachokwenda kuzimu pale sio mwili wake. Unaweza ukamwona umelala naye kabisa, lakini asubuhi akaja kukueleza kwamba alikuwa amekwenda kuzimu, alikuwa ameenda baharini, alikuwa ameenda chini. Kwa hiyo kinachoenda ni roho yake. Wakati anapokuwa amelala inatoka na kwenda kuungana na viumbe hao wa kiroho ambao wanaweza wakaenda, inaweza kuwa kwa ajili ya kumpa mafunzo fulani, kumfundisha zaidi. Kwa hiyo wanatumia roho yake anapokuwa amepumzika, anaitoa nafsi yake, baadhi ya nafsi yake kiroho na kwenda kuhudhuria vikao ama masomo ama mafundisho yao hayo ambao wanakuwa wanafundishana. Mtazamaji na msikilizaji, haya ni baadhi tu ya mifano ya kile kinachoweza kutokea pale ama pindi mtu anapokuwa amelala, na ni muhimu kutambua kwamba haya yanaweza kutofautiana kulingana na imani na mitazamo ya kila mtu. Mimi nikushukuru sana Kuhani Sammy, niko hapa kwa ajili ya kuweza kuhakikisha na tunafundishana, tunaelimishana kuhusiana na ulimwengu wa roho. Asante kwa wewe ambao unakuwa unaendelea kunitafuta katika namba zangu za simu. Nitaje, andika 0627 40 50 02. Hiyo ni namba ya kuweza kunipata. Nitafute, tuma ujumbe wako mfupi, nitauona na mimi nitakuja kuweza kufanya mawasiliano na wewe, na kwa kile ambacho utakuwa umekiandika na kukiacha, mimi nitaweza kukusaidia. Una changamoto yoyote, kuna vitu unaviota uvielewi, kuna ndoto zinakuja, kuna hali ambayo imekuwa ikikupata kwa majira ya kujirudia rudia, labda kila ikitafupika basi majira ya saa 11 kuna hali huwa inakutokea, labda kichwa huwa kinakuuma au mkono unakuwasha ama jicho linacheza, niambie ili niweze kukusaidia. Andika namba 0627 40 50 02. Mungu wa mbinguni akubariki. Kuhani Sammy, Mungu akubariki sana.